Ukiota ndoto unapewa funguo, ina maana gani? Okay? Hii ina tafsiri, funguo ina tafsiri mamlaka. Inaweza kumaanisha mpenyo. Funguo mara nyingi zinatumika kufungua mlango. Maana yake unaweza kuwa unaingia viwango vipya. Inaweza ikawa ni biashara, inaweza ikawa pia ni ndoa, inaweza ikawa ni chochote. So inategemeana pia na ndoto, mazingira ya ndoto na the way ambavyo wewe umekuwa ukiomba pia. Yes. Remember, lazima kuwe na kuna kitu umefanya rafiki yangu, okay? Yes, lazima umeshirikiana na Mungu kwenye aina fulani ili Mungu afanye. So ni ndoto nzuri ambayo ukiota maana yake ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini unapoota funguo zimepotea, inamaanisha kile ambacho Mungu alikupa umekipoteza. Mamlaka, nguvu. Sometimes inaweza ikawa biashara. Okay, yes, so you have to be very careful. Kuna mwingine aliota kaachwa, yani gari imeondoka afu kabaki na funguo, gari imemwacha. Alafu baada ya muda akafukuzwa kazi. Alikuwa anafanya kazi benki. Okay? So ukiota kinyume chake ni vyema ukaomba. Kwa sababu kama hautaomba maana yake umeruhusu adui. Kile ambacho umeonyeshwa na Mungu umekidharau. Maandiko anasema Mungu husema na mwanadamu akaishi. Sasa kama Mungu amesema alafu wewe umedharau, maana yake umekataa kuishi. Maana yake hicho kitu umeruhusu ile mauti ambayo umeonyeshwa kupitia ndoto itokee. So vitu vingi sana vimekufa kwa watu wengi kwa sababu cha kwanza hawachukulii serious ndoto, wanasema ni ndoto tu, ni ndoto tu. So hawana maarifa ya kutosha kuhusu ndoto, na hiyo linakuwa janga kwa watu wengi sana. Hiyo imekuwa ni hatari sana sana kwa watu wengi. Hiyo imekuwa ni hatari na imepelekea watu wengi sana kuharibikiwa. Okay, so wewe ambao umejua hiki kitu unaombaje kama funguo zimepotea? Cha kwanza, kama zimepotea kuna mlango umefungua. So lazima uanze na toba. Lazima umwambie Mungu akusamee. Cha pili, baada ya kufuata ule mlolongo wa kawaida na ile toba, hakikisha unaomba kinyume na kila aina ya nguvu yoyote iliyo kinyume na hatima yako, kwa sababu funguo zinapochukuliwa, zinavyoibwa, maana yake ni kitu kinahusiana na hatima yako. Okay? Yes, so chochote, lakini pia hakikisha unaomba chochote ambacho adui ameiba kutoka kwangu, na amuru kirejeshwe kwa jina la Yesu. Natuma moto, damu ya Yesu, katika jina la Yesu arejeshe. So utaanza maombi ya urejesho. Tuma moto, omba, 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 pande zote, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, baharini. Kama una ufunuo, omba pande zote, kila eneo, tuma moto na damu ya Yesu kwenye anga, kila sehemu. Alafu utaona nini Mungu atafanya. Lazima ujue kwamba kama umeokoka nguvu unazo. The problem sio nguvu. Yaani tatizo la watu waliookoka sio nguvu. Mtu yeyote aliyejazwa Roho Mtakatifu, tatizo lake sio kwamba hana nguvu. Tatizo lake ni imani. Kwa sababu maandiko yanasema mtapokea nguvu. So Roho wa Mungu akishawajia juu yenu. Sasa nguvu tayari ushapokea kama ulijazwa. Kilichopo ni kwamba haujiamini. Hata ukiambiwa kuomba prayer point, unasema hamna, labda uniombee. Hiyo ndo kutokuwa na imani kabisa. Maana yake huna imani and therefore huoni matokeo. Nguvu unazo ndani lakini hujui namna ya kutumia. Ni sawa na mtoto umpe milioni 10 ndani. Anaweza ukampa ukamwambia chukua mwanangu, anaweza akaenda akachukua akaweka chini ya uvungu. Alafu kesho yake akaanza kulia njaa. Nalia njaa, nalia njaa, na hela anazo. Ndicho ilivyo kwa Mkristo ambaye hana maarifa, kwa sababu imani ni maarifa. Nguvu anazo lakini atalia. So hii kusaidia.